Yes bana, karibu tuyazungumze masuala ya kimichezo kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unaweza kupata tonoti ya kinifu wa taarifa kama hizo. Jana kulikuwa kuna mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC Mzizima Derby, mechi ambayo iliisha kwa Simba Sports Club kupokea chuma 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Idi Suleiman Nado, lakini pia Jephte Kitambala Bola akawaleta kati. Kaka Lugano, uko poa?
Niko poa, mambo yanakwendaje?
Safi, kwema?
Namshukuru Mungu. Tukiwa hai, afya. Bwana, nenda wanasema hospitalini. Afu tembelea pia hata makaburini. Utajua kwamba kumbe kuwa hai pale, unajua kuna maprofesa amelala ujue pale.
Hey,
Wamesoma mpaka vitabu vingine walikuwa wanashindwa kuvibeba. Kuna matajiri ujue pale.
kwa mahela yao
Kwa kama una uhai mzima, una kila sababu ya kumshukuru Mungu na kwa chochote. Unajua hata kuzungumza, kuna watu ambao hii kuzungumza kama anavyozungumza sasa hivi hawawezi.
hawawezi.
Kwa hiyo sifa na utukufu ni wake aliyeniumba.
Bwana, tuanzie hapa. Mchezo wa jana Simba dhidi ya Azam, Simba akachukua kichapo cha chuma 2-0. Baada ya mchezo kuisha, wengi wakawa wanazungumza ya kwao, mashabiki waka raise conscious na kuanza kuattack viongozi, huku wakisema kwamba huenda viongozi wanaihujumu timu, ndio maana wakutana timu ngumu wanashindwa kufanya vizuri, performance inakuwa chini kabisa.
Kuna sehemu mimi mwenyewe nimewasikia baadhi ya mashabiki wakiongea vitu ambavyo mimi nilikuwa nashangaa. Lakini sikushangaa sana kwa sababu unajua mashabiki huwa wanaangalia focus yao ni kwenye matokeo. Unaweza kumlaumu kiongozi. Je, niulize tu maswali. Simba imecheza vibaya? Kwa upande wako Simba imecheza vibaya?
Simba imecheza vizuri,
Imecheza vizuri. Haijatengeneza nafasi za kupata magoli.
wametengeneza.
Aliyekosa kufunga ni kiongozi au aliyekosa ni mchezaji?
Ni mchezaji ambaye anamilikiwa na kiongozi.
Mchezaji anayemilikiwa?
Wachezaji wa Simba si wanamilikiwa na viongozi wao.
Okay. Yani kutoka wachezaji ambao wamesajiliwa na viongozi ndio wamekosa. Wamekosa kwa kujitakia au ni katika eneo la mchezo?
Ile ni katika eneo la mchezo.
Yeah, ni katika eneo la mchezo. Unajua mashabiki wengi duniani ni mashabiki wa matokeo. Umeelewa? Kwa kuna sehemu unawezekana usiwalaumu mashabiki kwa kulaumu chochote kile. Lakini kwa shabiki mwenye akili timamu, Simba walicheza mpira mzuri. Kitu pekee ambacho wanacho Simba sasa hivi, Simba wana mikosi. Unajua kwa nini nasema mkosi? Hebu angalia michezo ambayo Simba amecheza, ukiachana na mchezo dhidi ya Mbeya City ambao Simba walishinda. Nenda kwenye michezo ya kimataifa, utakutana na Simba ambao walipata nafasi ya kufunga lakini hawakufunga. Na katika mazingira yale yale ambayo Simba walikosa kufunga wakati anacheza na Atletico de Rwanda, ndo nafasi zile zile ambazo Simba wamezikosa wakicheza na Azam FC. Mtambaa wa panya ambao ulipigwa umepigwa juu, mtambaa panya ukagonga ukarudi ndani. Ile itakiwa igonge ingie ndani. Yaani mtu mwenye bahati sasa, kinyume cha bahati na mikosi inaanzia pale. Unapiga mpira ambao unatakiwa kwa goli, unarudi ndani baada ya kuingia kwenye nyavu. Angalia mpira ambao ulipigwa chini ule wa kwanza ambao ulipigwa ukagonga mwambo karudi tena ndani. Mara mbili unarudi ndani. Anakutana na Steven Desse Mukwala, baada ya kwenda kumalizia mpira yeye anapiga juu. Utaenda kumlaumu kiongozi? Unakutana na Joshua Mutale ambaye golikipa Foba alikuwa ametoka kwenye eneo lake. Yaani wanasema kipa katoka, yani goli liko wazi. Ni kiasi cha wewe kuchukua mpira, kufanya utulivu, upige mpira uingie ndani. Yeye kapiga juu. Unaweza kusema Joshua Mutale alikuwa ameelekezwa kwamba usipige langoni, piga pembeni. Kuna sehemu Kibu Denis anakimbia na mpira, anatakiwa kwenda kufunga. Anatakiwa kuchopu mpira tu afunge. Akapeleka pembeni mpira, si ikawaje akashindwa kufunga.
Sasa Lugano, tuseme kwamba tatizo Simba jana walizidiwa mbinu na Azam, ama shida ya Simba iko sehemu gani? Maana wengi wanaona, hata mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba Simba ikutana na timu ambayo wanawezana uzani, kwa maana ina wachezaji ambao wanafanana quality, Simba anakuwa anapata wakati mgumu sana.
Simba wana mikosi, yani zunguka kokote kule. Viongozi wa Simba wakauondoe mkosi. Wanao mkosi. Yani hii kitu nilichokisema hiki ni mkosi. Watazungumza. Kuna mmoja anaitwa mchungaji wa Simba yule. Tena mpaka hatua kubwa zaidi anasema uwanja wa Mkapa una nini sijui, kumewekwa vitu gani sijui, vyote hivyo Simba wakaviangalie. Kama kuita mashehe, kuita mapadri, Kuita wachungaji wawaombee. Kuna kitu kwenye upande wa Simba hakijawa sawa. Haiwezekani. Timu inacheza vizuri, si ndio? Imepata nafasi kucheza vizuri kwa timu, manake ni flow ambayo unatengeneza movement mpaka kufika hatua ya kutaka kupata goli. Mnashindwa kupata goli. Na mnapiga mashuti ambayo hayaingii kwenye nyavu, halafu mashuti ambayo yanafanana. Ni mazingira ambayo yanafanana. Ndio maana nikakwambia nenda kwenye upande wa mchezo dhidi ya Atletico de Luanda. Mchezo unafanana na mchezo huu wa Azam. Morris Abraham anatengenezewa nafasi, anapiga shuti na gonga mwamba. Je, la Mpanzu lina tofauti gani na ile shuti?
Mule mule.
Ni mule mule. Nafasi ngapi alizikosa kipindi kile? Ni nyingi. Azam wametengeza nafasi na Simba ambazo hazitofautiani sana. Lakini Azam wamepata magoli mawili. Umeelewa?
Wametumia vizuri nafasi.
Wametumia nafasi vizuri. Kwa hiyo sioni haja ya mashabiki kwenda kulaumu uongozi wa Simba, kuona kwamba sijui uongozi umefanya nini. Labda wawaambie viongozi tuletee wachezaji wengine makatili zaidi. Si unaelewa? Yaani naona sehemu iliyobakia maanake Simba anaenda kwenye dirisha dogo. Ni kwamba kama watu wangekuwepo wenye akili wanaojua mpira wa miguu kuzungumzia na kuzungumzia black and white, maanake ukweli na uwazi uwepo pale. Simba ilicheza vizuri ila ilikosa umakini wa kufunga magoli, ambapo kama una bahati maanake una mikosi, ndo kinyume chake. Kwa maana Simba, tafsiri nyepesi, hawana bahati, wana mikosi. Na mikosi inatolewaje? Madua, magoti sana, muombe Mungu akuondolee mikosi. Kwa Simba waelewe kabisa kwamba timu yao sio mbaya. Inawezekana ukamzungumzia Mangungu vyovyote vile ambavyo pengine yani kuna vitu ambavyo unaweza kumlaumu Mangungu, lakini utamlaumu Mangungu mchezaji ndo akamshike mguu akasema funga hapa,
Au Matola.
au Matola. Sasa Matola sasa hivi anaonekana kama sio kocha mzuri ambaye anatakiwa kuwepo Simba, aondoke Simba kwa sababu Simba imefungwa. Je, wakati anasimamia Simba timu imecheza vibaya? Haijacheza vibaya. Unajua ni maneno ambayo watu wengi hawataki kuyasikia. Watu wengi wanataka tuanze kusema kwamba kocha hafai. Kocha hafai. Wachezaji walioweka uwanjani, je, wametengeza nafasi? Mifumo yake aliyowapa imefanya kazi? Yes, mifumo imefanya kazi. Ndio wachezaji wamekosa nafasi. Je, final ni kumuondoa kocha? Simba watahangaika sana kama watashindwa kupata tiba ambayo inaeleweka. Unajua ninachomaanisha tiba ni nini? Simba wanatakiwa waangalie kisayansi mpira wa miguu. Je, Simba ilipo sasa hivi ina uimara kiasi gani? Inakosa nini? Kwenda kumtoa kocha huyu, muingize kocha huyu. Kocha atakayekuja atataka aanze kuwatengeneza wachezaji, aingize mifumo mipya, aanze kwa timu aanze kumove, naye itabidi naye wamvumilie. Kwa Simba atakuwa anahangaika.
Hata wakifungwa watulie.
Kwa hiyo yaani sasa hivi walipo sasa hivi, mimi binafsi ningekuwa mtu wa maamuzi ndani ya Simba, pengine hata ningekuwa shabiki, ningewaambia Simba, huyu Matola mkamateni. Sawa? Huyu Matola mpeni timu awe kocha wa Simba. Sawa? Lakini mleteni wachezaji. Kumbuka Simba mwaka 2016 Simba ilishawahi kufanya mageuzi ambayo kwa kipindi hicho yalikuwa magumu sana kufanyika. Kuna mtu anaitwa Dan Kerry, sawa? Akafukuzwa na Simba kwa sababu Simba ilikuwa haifanyi vizuri. Na msaidizi wake alikuwa ni Jackson Mayanja. Jackson Mayanja alipofukuzwa Dan Kerry akawa caretaker wa ile wa Simba. Alipobakia pale timu ikawa cool. Jackson Mayanja akaituliza timu. Ikaingia kwenye mashindano, kama nitakumbuka sahihi itakuwa ni mashindano ya Kagame. Kama sio Kagame basi itakuwa ni mashindano ya Mapinduzi. Timu ikaenda kutulia. Akapata nafasi ya kuwatengeneza wachezaji kwa sababu alinawajua. Akaanza kuwatengeneza, bwana makosa yako ni hapa, fanya hivi, wakati Simba huko ilikuwa anafanya vibaya. Baadaye akaja aitoka Omog ndo akaja baadaye akasimamia yeye, ndo akaja Kerry. Kerry alivyokuja akakutana timu iko kwenye rhythm sasa. Umeelewa? Makosa yake yakaja kumuondoa Simba. Ndo akaja kina Uchebe baadaye akakuta Simba tayari imekaa kwenye njia, ina mifumo yake ya ushambuliaji, ina muundo wake, watu wakaanza kupita kwenye Simba inavyocheza inavyoflow kipindi hicho. Umeelewa? Sasa hivi Simba wana kazi ya kumpa Matola kuihakikisha timu hii ambayo imecheza vizuri licha ya kufungwa iende kuimarishwa. Kama ni wachezaji wakatafuta wengine wenye ubora ambao wanaweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakitazama sasa hivi, Simba wasipagawe na matokeo, waangalie kuijenga timu na waangalie namna ya kuiondoa mikosi hii, maanake sio kitu cha kawaida kwa Simba. Sio yaani unakosa yaani unashindwa kufungwa kwa mazingira ambayo yanafanana ni kitu ambacho kinastua sana. Waachane na kulaumu viongozi. Viongozi nao wakae chini wakatafute wachezaji ambao ni makira. Umeelewa? Unajua unaweza ukashangaa, unaweza ukasajili wachezaji ambao wana kariba zinazofanana. Lakini kuna namna ya kwenda kuwachukua makira wengine, wachezaji wengine wenye nguvu zaidi kuhakikisha Simba inakuwa bora. Lakini ukienda kumleta kocha huyu, utamleta kocha huyu, mwisho wa siku utajikuta wewe ndio unahangaika, upate majibu sahihi. Mwisho wa siku Simba wana kitu cha kufanya. Dawa ya kuiondoa Simba ilipo sasa hivi ni viongozi wenyewe.
Dawa ya kuiondoa Simba
Ni viongozi wenyewe na sio mashabiki na sio kumlaumu mtu.
na hao viongozi sasa wafanye kitu gani?
Nimekuambia kwanza wajue kwamba wana mkosi.
Ili wachezaji
Yaani viongozi akishajua kwamba ana mikosi, yani Simba ina mikosi. Maana kinyume cha kukosa bahati ni kuwa na mikosi.
wakafanya nini sasa?
Waite mashehe, Simba wakaite mashehe, mapadri,
Mababu
vyovyote vile, lakini ni njia nzuri sana ni ya Mungu ambayo haina kufanya wanasema kuapil.
zingine
Mungu akikufungulia njia hakuna mtu wa kuapili mzee.
sawa sawa, lakini Mungu sihitaji jitihada zako nje ya wakishamaliza kufanya hizo dua, viongozi tena wafanye kitu gani?
Ni kuongeza wachezaji wenye kazi, yani wale kazi kazi, wakaangalie ni maeneo gani yanahitajika wachezaji bora waingie, hasa eneo la ushambuliaji, viungo. Sasa hivi kwa Simba kwa upande wa kiungo, kiungo pekee ambaye unaweza kumwamini akiwepo uwanjani, sawa, kwa ubora aliokuwa nao ni Morris Abraham. Kwa maana yake waende sokoni wakatafute watu wa kazi ambao ukiweka uwanjani hajafunga mwalimu, hajafunga Soa, viungo atakusaidia kukufungia.
Shukrani sana.
Asante.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.